Ukuwe mfupi kidogo. Gaki.
Aya. Wacha tuimbe hii wimbo. Bogimo buyo bwenge. Aya, tuanze. Bogimo buyo bwenge bunalitolikogwa
Bune
bigara byomobe ange matukonkoerale
n'abaya batugutwe
biarankoerale obe ange obe ange obe ange Yesu gakurangeria obe ange
obe ange oteba
bana sebibe gesielina gesiekwe
bire
rero byaombosa obe ange. God is good and all the time.
all the time. God is good and that is his nature. Wow.
Mtanikubalia nichukue nafasi hii nipeane pole yangu kwa familia ya mzee Kegoro yote, kuanzia Mheshimiwa George ambaye amekuwa rafiki wangu kutoka niwe mjumbe. Nakumbuka kwamba alikuwa karibu sana kanisa. Asanteni, nilikuwa nimechelewa kidogo kuwa kwa kanisa nyingine, lakini kubalie niseme haya mambo mawili. Mimi kama gavana wa Kisii, na nashukuru Mheshimiwa Oparanya, umesema mazuri juu ya Kisii. Kisii wakati huo ilikuwa Kisii mzima, Nyamira na Kisii. Sasa tuko na kaunti mbili. Mimi na mwenzangu mzee Gavana Nyaribo, nataka niwahakikishie baba, ukiwa hapa, kwamba Kisii vile Kisumu iko county, it's a city, iko na benki 29. No. Kisumu iko na benki 18. Kisii iko na benki 31. Mpaka na tuko na Central Bank ambayo ina serve Homa Bay, Migori, Kisii, Nyamira, Kericho na Bomet. Kwa hivyo Kisii, ukweli usemwe, ndio capital city ya pande hii. Na mimi nafurahia mambo mazuri mmeongea juu yake. Mzee Kegoro mimi sikumjua, mimi ni kijana mdogo. Alikuja bunge wakati tuko anakuja na tusalimia pale. Familia ya mzee amelala miaka 90, ni sherehe kwamba familia imebaki. George, wewe umeshikilia ushukani, peleka familia mbele. Mnikubalie niseme hili moja. Ndugu yetu Pisinje, unajua leo ndio nimekuona, huwa nakuhurumia wakati ulikuwa unateswa na yule mzee wa pande ile. Hapa pia tumeteswa, baba ameteswa, amelala jela miaka 9, lakini tunaona kwamba Mungu akipenda raundi hii yawezekana kwamba tutoboe. Ama vipi? Ni hivyo. Baba shikilia, tuko sisi kama wanajeshi wako tunashikilia vizuri. Na nataka niseme hili nikimalizia. Sisi kama jamii ya Omogusii, na nataka niseme kama Mwadventista, mimi ninaamini katika haki. Haki hii ni kulinda mali ya umma. Na mimi nataka niseme hivi, hapa katika kaunti ya Kisii, ufisadi, sisemi kwamba mimi ni malaika niko na kama mweupe kama pamba, lakini mambo ya ufisadi hii ndio tuliapa. Baba, wewe umesimama kwa hii mlengo, Na nataka niseme sisi kama Azimio tumesimama kuhakikisha kwamba ule ufisadi ulikuwepo umeisha. Hapa nataka niwahakikishie, Mungu akipenda, ndugu yangu Onyonka yuko hapa, tutashirikiana pamoja na timu yote. Tukishirikiana pamoja tutachinja ama will slay the dragon of corruption in Kisii and other counties will follow in. Kwa hivyo nataka nijitolee niseme kwamba mimi niko katika mstari wa mbele, tutahakikisha tumepewa nafasi. Mzee Kegoro amekufa katika mwaka wa 90. Yaani niko na miaka 50 kufika 90. Naomba kwamba mimi Mungu akipenda nife katika mwaka wangu wa 100. Yaani miaka mingine siwezi fanya makosa, lazima nihakikishe kwamba tumeshikilia jamii yetu ya Omogusii, vile vile kaunti ya Kisii. Na baba, wacha nikwambie, mimi ndio msemaji rasmi wa Omogusii na nitashikilia jamii yangu yote pamoja na hao wote wamekubali. Mzee profesa yuko hapa, mzee wa nguvu, mtatusaidia kuhakikisha tumemaliza safari. Kwa hayo mengi, mimi nataka nishukuru kwa kuja kumsindikiza. Tunasema mzee aende safari salama. Asante, Mungu awabariki.
Asante.